Alfaslu thani, mlango wa pili, fi bayani ahkamin takhtassu bitazayun aljismi lilmar'a. Fasli hii ya pili ni kuelezea hukmu zinazohusu kujipamba mwanamke mwili wake. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, awalan yutlabu minha an taf'ala min khisali alfitra ma yakhtassu biha wa yaliqu biha. Mwanamke anatakiwa afanye katika mambo yale ya fitra, mambo ya Uislamu, mambo ambayo ni maumbile ya Kiislamu, katika mambo ambayo yanamuhusu yeye na yanayofanana na yeye. Umuru alkhisla min alfitra min qassi aladhafir, kupunguza kucha, wa taahudiha, na kuzipatiliza kucha zake kwa kuzikata mara kwa mara. Lianna taqlima aladhafiri sunnatun biijma'i ahli alilmi, kwa sababu kukata kucha ni sunna kwa itifaki ya maulama. Liannahu min khisali alfitra alwaridati fi alhadith, ni katika mambo ya maumbile ya Kiislamu yaliyokuja katika hadithi, kukata kucha. Walima fi izalatiha min an-nadhafati walhusni, pia katika kuondosha kucha kuna usafi na kuna uzuri. Wa fi baqaiha tawila min at-tashwih, na katika kubakia zile kucha kuwa ni refu kuna tashwih, yani kutia mbaya picha ya vidole vyake. Watashabuhi bisiba, na kujifananisha na wanyama, anakuwa kama simba. Mwanamke akiwa na makucha marefu anakuwa kama nguruwe, anakuwa kama fisi, kwa sababu wana makucha marefu. Pia watarakumil ausakhi tahtaha, na kulimbikizana taka chini ya kucha zile. Kubakia kucha kuwa ni ndefu kuna kulimbikizana taka chini yake. Wa man'i usuli lmai ila ma tahtaha, na kuzuia kufika maji chini yake. Ikiwa kucha ni ndefu na zina uchafu, zinazuia uchafu ule, unazuia kufika maji chini ya kucha zile wakati wa kutawadha. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa ba'dhu almuslimat qad ibtulina bitatwili aladhafir taqlidan lilkafirat wa jahlan bisunna. Baadhi ya wanawake Waislamu wameonjwa kurefusha kucha zao kwa ajili ya kuwaiga makafiri wanawake na kwa ajili ya kutojua sunna. Baadhi ya Waislamu qad ibtulina bitatwili al-adhafir, baadhi ya Waislamu wameonjwa kwa kurefusha kucha taklidan lilkafirat, kwa ajili ya kuwaiga wanawake wa kikafiri, wajahalan bisunna, na kwa ajili ya kutoijua sunna. Wayusannu lilmar'a izalatu sha'ri al-ibtain wal'ana, pia ni sunna kwa mwanamke kuondosha nyele za kwapa na nyele za chini, amalan bil hadithi alwaridi fi dhalik, kwa kuitumia ile hadithi iliyokuja katika jambo hilo la fitra, mambo ya maumbile ya Kiislamu. Walima fihi min at-tajammul, pia katika kujiondoa taka hizo na nyele hizo kuna kujipamba. Wal ahsan an yakuna dhalika kulla usbu, na vizuri zaidi ni kuwa hivyo kila wiki. Au la yatruku akthara min 40 yauma, au asiwache zaidi ya siku 40, asiwache zaidi ya siku 40 ana nyele hizo. Pili, ma yutlabu minha wa ma tumnau minhu min sha'ri ra'siha wa sha'ri hajibiha wa hukmi al-khidabi wa sabghi ash-sha'ri, anaotakiwa mwanamke na ambayo anatakiwa ajizuie katika nyele za kichwa chake na nyele zake za nyusi, na hukmu ya kutia hinna na hukmu ya kupaka rangi nyele. Yutlabu min almar'a, yutlabu min almuslima tawfiru sha'ri ra'siha, anatakiwa mwanamke wa Kiislamu kukithirisha nyele za kichwa chake. Yutlabu min almar'a tawfiru sha'ri ra'siha, Anatakiwa mwanamke wa Kiislamu kukithirisha nywele za kichwa chake. Wa yahrumu alaiha halquhu illa min dharura, na ni haramu kwake kuzinyoa isipokuwa kwa dharura. Ni haramu kwa mwanamke kunyoa nywele zake isipokuwa kwa dharura, labda ana chawa, ana uchafu katika kichwa chake, hapo ni dharura anyoe nywele zake. Lakini mwanamke kunyoa kipara kama anavyonyoa mwanamume, hii ni haramu ikiwa bila dharura yoyote. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh Mufti Diyari Saudiya rahimahullah, wa amma sha'ru ru'usi nisa fala yajuzu halquhu. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh Mufti wa Saudia, Allah mrahamu, anasema ama nyele za vichwa vya wanawake haijuzu kuzinyoa, lima rawahu an-Nasai fi sunanihi bisanadihi an Ali radhiyallahu anhu, wa rawahu al-Bazzar bisanadihi fi musnadihi an Uthman radhiyallahu anhu, wa rawahu Ibn Jarir bisanadihi an Ikrima radhiyallahu anhu qalu naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tahliqa almar'atu ra'saha. Mtume sallam amemkataza mwanamke kunyoa kichwa chake, yani kunyoa nywele zake za kichwa. Wanahyu idha jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam fa innahu yaqtadi at-tahrima ma lam yarid lahu mu'arid. Makatazo yakitokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, makatazo hayo inakuwa ni ya kuharamisha muda wa kutokuja hadithi nyingine ambayo inaipinga hii. Kwa hiyo Mtume amekataza mwanamke kunyoa nywele za kichwa chake. Qala Mulla Ali Qari fi al-Mirqat sharh al-Mishkat qawluhu an tahliqa al-mar'atu ra'saha. Mtume aliposema Mtume amemkataza mwanamke kunyoa kichwa chake, yaqul wadhalika lianna dhawaiba linnisai kalliha lirrijali fil hay'ati wal jamal. Ile mikia ya wanawake ya nywele ni kama ndevu kwa wanaume katika pambo na uzuri. Kama mwanamume anavyotakiwa aweke ndevu, kama ilivyo wajibu mwanamume kuweka ndevu na ndiyo pambo la mwanamume, na mwanamke naye pambo lake ni kuweka nywele nyingi. Wa amma qassu sha'ri ra'siha, ama kupunguza mwanamke nywele za kichwa chake, fa in kana lihajatin ghaira zina, ikiwa ni kwa ajili ya haja sio kujipamba, ka antajiza amma unatihi, kama kushindwa na gharama zake, labda nywele zinatakiwa kupatilizwa kila siku, zisafishwe kila siku, anunue sabuni na hana uwezo huo, au yatulu kathiran wa yashuku alaiha, au zinakuwa ndefu sana na inakuwa uzito kwake, fala ba'sa biqassihi biqadri alhaja, hapo si vibaya kuzipunguza kwa kiasi cha haja. Ikiwa nywele ni ndefu mashallah mpaka kwenye miguu zafika kwenye magoti, hapo sasa ni uzito kwake, sio vibaya kuzipunguza. Kama kana baadhu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam yafa'alnahu ba'da wafatihi, kama walivyokuwa baadhi ya wake za Mtume sallam wakifanya hivyo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litarkihinna tazayyuna baada wafatihi, kwa sababu ya kuacha kwao kujipamba baada ya kufa Mtume sallam, walistighnaihinna an tatwili sha'ri, na yani kutohitajia kwao kurefusha nywele baada ya kufa Mtume, ikawa hawana haja ya kurefusha nywele zao wale wake za Mtume, ikawa wanazipunguza kwa sababu nywele ni zina, ni kujipamba, na hawana kujipamba tena baada ya kufa Mtume sallam, wao wakawa wanazipunguza zile nywele zao wake zake Mtume sallam, ummahatul mu'minin. Wa amma in kana qasdu almar'a min qassi sha'riha huwa at-tashabbuha bil kafirat wal fasiqat au at-tashabbuha birrijal fahadha muharramun bila shakki. Ama ikiwa Makusudio ya mwanamke ya kupunguza nywele zake ni kujifananisha na wanawake wa kikafiri au wanawake waovu au kujifananisha na wanaume. Hili ni jambo limeharamishwa bila shaka, linahyi ani tashabbuhi bilkufari umuman, kwa kukatazwa kujifananisha na makafiri amman, kwa kuenea, wa an tashabbuhi almar'ati birrijal, na pia kukatazwa kujifananisha mwanamke na wanaume. Kwa hiyo yote yamekatazwa, aidha kujifananisha na makafiri au kujifananisha na wanaume, yote haya yamekatazwa. Kwa hiyo ikiwa mwanamke anapunguza nywele zake kwa kujifananisha na makafiri au kujifananisha na wanaume, hiyo ni haramu, bali ni laana, kama ilivyokuja katika hadithi. Kama ilivyokuja katika hadithi, laana Allahu almar'a idha tashabbahat birrajul, au laana arrajul idha tashabbaha bilmar'a, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in kana alqasdu minhu at-tazayyuna, ikiwa makusudio ya kupunguza hizo nywele ni kujipamba, falladhi yadhharu annahu la yajuz, inodhihiri ni kwamba hivyo haifai pia, kwamba anakusudia kumpambia mumewe, anapunguza nywele kwa ajili ya kumpambia mume wake, hilo pia halifai, ni haramu. Almuhimu ni kwamba mwanamke anakatazwa kupunguza nywele zake isipokuwa kwa dharura, isipokuwa kwa haja nzito, kama alivyoelezea Sheikh Al-Fauzan, akiwa ana adha fi rasiha, ana uchafu katika kichwa chake, ana wadudu katika kichwa chake, hapo anawajibika kupunguza na kunyoa nywele zake kwa sababu ya dharura hiyo na kwa sababu ya haja hiyo. قال شيخنا الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في أضواء البيان: إن العرف الذي صار جاريا في كثير من البلاد يقطع أو بقطع المرأة شعر رأسها، بقطع المرأة شعر رأسها إلى قرب أصوله سنة إفرنجية مخالفة لما كان عليه نساء المسلمين ونساء العرب قبل الإسلام. الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله mwenye Adwa al-Bayan anasema ada ambayo ilikuwa inapita katika miji mingi ya kukata mwanamke nywele za kichwa chake mpaka kufikia karibu na mashina ya nywele zake, hii ni sunna ya wazungu, sunna ifrinjia, ada ya wazungu yenye kukhalifu walivyokuwa wanawake wa Waislamu na vile vile walivyokuwa wanawake wa Waarabu kabla ya Uislamu. Fahuwa min jumlati linhirafat allati ammat albalwa biha fi ddini walkhuluqi wassamti wa ghairi dhalik. Hii ni katika jumla ya inhirafat, yani kupondoka na kuacha Uislamu ambako balaa imeenea katika dini na katika tabia na katika sifa za baadhi ya wanawake wa ghairi dhalik. Thumma ajaba an hadithi, kisha akajibu hadithi ya Mtume saa sallam, anna azwaja nabii sallallahu alaihi wasallam ya'khudhna min ru'usihinna hatta takuna kalwafra, kwamba wake zake Mtume saa sallam walikuwa wakipunguza katika nywele za vichwa vyao mpaka zinakuwa kama wafra, yani kitu kilichokusanywa. Akajibu kwamba bi anna azwaja nabii sallallahu alaihi wasallam innama qassarna ru'usahunna ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam, wake za Mtume saa sallam walipunguza nywele za vichwa vyao baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahunna kunna yatajammalna fi hayatihi, sababu wao walikuwa wakijipamba katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajmali zinatihinna shuuruhunna, na katika mapambo mazuri sana yao ni nywele zao. Amma ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam falahunna hukmun khasun bihinna la tusharikuhunna fihi imra'atun wahida min nisa'i jamii ahli al-ardh.
Ama baada ya kufa Mtume saa sallam, wake zake Mtume wana hukumu maalumu zinazowahusu, hashirikiani nao mwanamke yoyote katika wanawake wa ulimwengu mzima. Hukumu gani? Wa huwa inqita'u amalihinna inqita'an kulliyan min at-tazwij, ni kukatika matarajio yao ya kuolewa, ni kwamba wale hawaolewi tena baada ya kufa Mtume saa sallam. Wake zake Mtume wamekatazwa masahaba kuwaoa, Waislamu hawaruhusiwi kuoa wake zake Mtume baada ya kufa Mtume saa sallam. Wayasihinna minhu alyasa alladhi la yumkinu an yukhalitahu tama, kwa hiyo wakakata tamaa, tamaa ambayo haikuchanganyikana na tamaa yoyote, kwamba wanatarajia kuolewa, ikawa wamekata tamaa. Fahunna kalmu'taddati almahbusati bisababihi sallallahu alaihi wasallam ila almaut, asema wao ni kama wenye eda wenye kufungwa kwa sababu yake Mtume sallam, kwa sababu ya kufariki Mtume, wao wakawa ni mahbusat, wamezuiliwa kuolewa. Qala Allahu ta'ala, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, haijuzu kwenu kumuudhi mtume wa Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuoa wake zake baada ya kufa yeye milele. Ni kwamba ni haramu mume yoyote kuoa mke wa Mtume saa sallam baada ya kufa Mtume saa sallam, lianna inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hilo nyinyi kwa Allah ni kubwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio wake zake Mtume saa sallam wakawacha kujipamba, wakawa wanapunguza zile nyele zao. Yaqul walyasu min arrijali bilkulliya qad yakunu sababan litarkhisi fi lihlal biashyaa min azina la tahillu lighairi dhalika sabab. Kukata tamaa na wanaume kabisa, hii inakuwa ni sababu ya kuruhusiwa kuhalalishiwa vitu katika mapambo, vitu ambavyo haviwezi vikahalalishwa bila sababu hiyo ambayo ni ya kukata tamaa kabisa. Faala almar'a an tahtafidha bisha'ri ra'siha, kwa ni wajibu kwa mwanamke kuhifadhi nyele za kichwa chake, watatani bihi, na kuzipatiliza, watajaluhu au watajalahu dhafair, kujalia nyele zake ni dhafair, mikia mitatu, mikili mitatu. Wala yajuzu laha jam'uhu fawqa ar-ra'si au min nahiyati al-qafa, haijuzu kwa mwanamke kuzikusanya zile nywele zake juu ya kichwa zikawa zimeelekea kichwa kama zinakwenda juu kwenye mnazi, au min nahiyati alqafa, au kuziteremsha katika upande wa kichogo chake zikaonekana kwamba ni refu, pia hiyo haijuzu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa, kama yaqsidu ba'd al-baghaya an tadhfira sha'raha dhafiran wahidan masdulan baina alkatifain, kama wanavyokusudia baadhi ya wanawake wale wachafu kuzifunga nywele zake upande mmoja, hali ya kuteremshwa baina ya mabega yake zikaonekana. Haya mambo ni haramu kwa wanawake wa Kiislamu. Wallahu a'lam.